Alichokifanya Khalid Aucho kwangu mimi na respect sana. No, na anatoa funzo kwa hao wachezaji ambao wanaoleta tamaa ambazo hey, anale papa hayupo huyo.
Hata kuchekecheni.
Hey, ana spidi mshikaji yule.
Ekuwa huyo.
Ekuwa. Umeona wapo na Ibenge. Na ukija kuangalia sajili nyingi wanazofanya sasa hivi Azam ni za Ibenge.
Ni za Ibenge.
Fanya walikuwa nakijua na wao walitafsiri kama utani. Lakini baadaye kuona tumevuka mipaka ndio akaomba msamaha. Lakini na huyo mtani ile nyama za kimya anapewa hela.
Utani Miraji.
Yaani anakela na anapewa hela akashibe na anywe. Ule utani wa jadi hawapendi.
Kweli anarogwa mtu kweli.
Ile alichokifanya ile mwanangu ile hawatani kweli.
Wewe amroga.
Ile hawatanii, ile wanafanya kweli.
Anakuambia afike goli 7.
Oya. Ile wanafanya kweli.
Anataka kujua kingine.
Chagamba kuhusu Soa, mimi nimekwambia Chagamba wapo washambuliaji lakini Soa mfungaji.
Yaani wapo wanaoenda golini.
Elewa. Cha kwanza nataka kwenda kuonesha sajili ya Simba zote mbovu.
Nishakuelewa tayari.
Cha pili nataka kwenda kuonesha sajili zake zote salama. Chagamba, viongozi wa Simba wasije kutukosea. Kuhusu Soa, oh sijui tutamfanya hivi, wengine sijui Chagamba, yani ile sio masiala.
Wameanza kumroga tayari.
Yanga ile wanaenda kufanya kweli. Wewe Zaka utamwongopea nini kwenye hili soka? Kitu gani utamwongopea Zaka kwenye hili soka?
Na mimi kitu ambacho
Maisha akafanyaje? Yakaendelea. Hakuna hata mtu mmoja kwenda kulichana lile bango au kwenda kulifuta lile bango. Watu walitulia hivi. Lakini yale mabango tungeweka sisi, haki ya Mungu nakwambia yangeleta ugomvi kwenye
hapa ni Finest Online, lakini hii ni Touchline ambayo inanikutanisha mimi pamoja na Miraji mara moja kwenye kuzichakata stori kubwa ambazo zimechukua ulimwengu wa soka nchini Tanzania kwa eneo kubwa zaidi, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto unazozipitia ama kile ambacho wewe unakifanya. Kukupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Bila kusahau ya kwamba kama wewe unahitaji kusafirisha bidhaa ndani ya Afrika Mashariki, waone MJ wakupe bima kwa ajili ya usafirishaji wako wa bidhaa, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya biashara yako na bima kwa ajili ya makazi pia inapatikana MJ, ambao wao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza ukaskani bima yako, unaweza ukaskani na ukata bima wakati mimi na Miraji hata hatujafika mwisho wa kipindi chetu. Bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa, wanakupa bima ndani ya masaa 24. Ukishtuka saa 7 usiku, ingia pale mtandaoni, halafu mvute wakala wake akupatie bima yake. Na nisisahau kuambia kwamba Kauga Kanzu Classic hivi sasa bosi anasafisha store. Kila kitu kiko ndani ya ofa. Ukitaka kujua ni kipi na kipi ambacho kiko ndani ya ofa, basi fika pale Kauga Kanzu Classic makao yao makuu ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale wa Dodoma nao pia inawahusu, na ukifika pale Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo utajua kile ambacho mimi nakufahamisha. Kanzu ulikuwa ukinunua shilingi 80,000, sasa hivi zipo hizi mbili. Miraji, kuna haja ya kufanya mpango kwanza, tuende tukamtembelee Kauga, tunaweza tukapata jambo na sisi pia pale kwenye ofa hii
Ni kweli, si pale si nyumbani.
ya kusafisha store.
Si nyumbani. Lazima kwema, lazima twende tukasafishe store.
Miraji, kwema, lakini lazima tukasafishe na sisi pia tuwepo.
Nyumbani, nyumbani.
Bwana, tutakwenda afu tutakuonyesha kinachopatikana pale Kauga. Miraji, leo ndo tarehe 2 Agosti, ambao tarehe 2 Agosti ni chani yetu ya Tanzania.
Oyo.
Leo ndo leo.
Ndio.
Tanzania na Burkina Faso.
Maandalizi hapo vizuri. Maandalizi hapo vizuri. Tunasubiri dakika 90 tu nini kinaenda kutokea, kwa sababu ule ni mchezo wa mpira.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa mpira hautabiriki.
Ni kweli.
Unaweza ukawa bora ukapoteza mchezo, unaweza usiwe bora ukawini mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Leo tushinde, tuanze vizuri. Pa nafasi mzee wangu nyumbani.
Nyumbani kwanza.
Mimi najipa nafasi mzee wangu.
Lazima tuweke nyumbani kwanza.
Lazima nyumbani kwanza.
Mimi mbona kama Burkina Faso hawanipi kabisa mashaka.
Hayo mengine Mchagamba ni matokeo ya mpira, lakini ni nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Hamasa nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwepo Benjamin Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu, kwenda kuisapoti taifa letu.
Na nimemwona msemaji wa serikali anasema kwamba hii chani, ufunguzi wa chani tunataka uwe kama sherehe.
Unaelewa Miraji sherehe lakini.
Ya, leo tutapali sana, tutaruka sana na tutaenjoy sana.
Ndio. Kubwa kuwahi awai.
Si unajua Free Mandela.
Kikubwa kuwahi awai.
Michezo ya Free Mandela si unajua, sababu Free Mandela mpaka usafiri. Sasa mzee wangu lawama hiyo.
Ukichelewa. Miraji, hem tuzungumze majirani zako hapa, sizungumzie watani zako. Majirani zako Azam, baada ya ukimya wa muda mrefu sasa hivi wameanza kutuletea tena vyuma vingine. Ameshuka mchezaji ambaye ni mfungaji wa ligi kuu ya Senegali.
Na wamesema na bado Wanasubiri chani.
Wamesema na bado. Wanasubiri chani ishe.
Ni taratibu yao, ni taratibu yao kwenda chani. Wakina Sidibe wale wametokea chani wale.
Ndio.
Kwa hiyo wamesema bado hawajamaliza.
Bado kuna kurasa zitafunguliwa.
Bado. Kwa hiyo wanasubiri na chani. Na Azam hana longolongo, akikwambia bado ujue hiyo bado.
Na kwambia kwamba huyu anakuja anakuja.
Na wachezaji wengi wanaokuja Azam wanakuwa na namba mzuri sana. Sasa tutaangalia msimu huu, wapo na kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Umeona zile namba zitafanya kazi. Kwa sababu wengine wanakuja na namba lakini wanafeli wengi. Sasa tutaangalia msimu huu. Umeona wapo na Ibenge. Na ukija kuangalia sajili nyingi wanazofanya sasa hivi Azam ni za Ibenge.
Ni za Ibenge.
Na tutaangalia sasa Ibenge, umeona kawaletea nini Azam?
Ndio. Anabadilisha Azam kutoka tunakoisema.
Ya. Na msimu huu Azam wapo shirikisho. Wafanye juu chini, wanatakiwa waingie group stage.
Makundi. Mi makundi tu Miraji. Pale mbona karibu.
Kwa ukubwa wa Ibenge, si unaelewa, kwa udogo wa Azam wa mashindano ya kimataifa wanatakiwa waingie group stage.
Na maandalizi.
Azam mimi siwadai.
Tusiwape majukumu
Kitachotokea chochote iko ni cha ziada. Lakini kwa group stage panatosha sana kwa Azam.
panatosha kwanza. Kwanza ili tuone zile mechi sita zile.
Sana. Ya sana. Kwa hiyo wanatengeneza timu yao kupitia benchi la ufundi. Ushanielewa? Ni kitu kizuri sana cha Gamba. Alafu ndo kitu salama. Hata wachezaji wakifeli, viongozi yani hawana lawama kwa sababu sisi tumemsikiliza kocha, tuletee yupi.
Hawana lawama.
Tumemleta mchezaji ambaye yupo tayari na sisi wenyewe tunaona kabisa huyu yupo tayari.
Tumemletea.
Kwa nini afeli? Umeona mchezaji ajitambui. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi Azam nawatakia kila la heri kwenye mashindano ya kimataifa, ila hapa ndani hawana uwezo wa kwenda Ikulu.
Ndio. Uwezo wa kwenda Ikulu kwa Azam ni mgumu eh?
Sana, sana, sana. Atawapeleka nani?
Na kachelewa kuzaliwa. Lastiboni. Lastiboni.
Atawapeleka nani?
Nani atawapeleka? Lakini Miraji inawezekana.
Watulie.
Kwa mfano wamefika shirikisho fainali, hawaendi Ikulu kweli?
Kwani sisi hatujacheza fainali? Nakuuliza wewe. Shirikisho sisi hatujacheza fainali.
Mmecheza.
Ubingwa tumechukua.
Hamjachukua.
Basi Azam watulie. Tutamlaumu tukimpiga tutamzomea, akipigwa na Kagera tutamzomea.
Ndio.
Lakini NBC
Sio sehemu ya kumlaumu.
ishuke kadali. Kadali ipo.
Zaka kweli?
Najua mipango anayo Azam, lakini mipango ya Simba na Yanga ya kikatili zaidi.
Mipango ya Simba na Yanga ni ya kikatili. Yaani sijui kama Zaka anaelewa.
Zaka na wewe mkongwe yule we. Wewe Zaka utamwongopea nini kwenye hili soka? Kitu gani utamwongopea Zaka kwenye hili soka?
Na mimi kitu ambacho
Chagamba, Zaka anajua mengi mno.
tena kwa ushahidi.
Shasoma, ila busara yake
Kwa ushahidi.
ndo anakuwa kimya. Lakini aseme hana busara afumuke. Oya, hakuna mtu ambaye ataipenda hii ligi.
Hakuna atakayependa.
Ya, ila busara umeona na ukongwe. Lakini Zaka anajua mengi sana Chagamba.
Sijajua kwa nini Zaka hajaamua kuwa mchambuzi, kwa sababu kwa Tanzania mtu akishakuwa na level ya ile ya utambuzi wa vile, ufahamu wa vile tu, mchambuzi
Acha baki kule kule. Acha baki kule kule.
kule kule, heshima yake iwepo.
Acha baki kule. Huku watoto wadogo wengi watamvunjia heshima, acha baki kule kule.
Zaka bwana, baki huko huko bwana, watoto wadogo watakuvunjia heshima. Nimeona taarifa ya Khalid Aucho anasema ya kwamba kwa kile ambacho kimetokea baina yake yeye na Young African, hayuko tayari kuchezea timu yote hapa Tanzania, anahitaji kuendelea kutunza mahusiano mazuri baina ya yeye na klabu yake ya Young African ambayo ameitumikia kwa muda mrefu na imetambua jasho lake lilitumika kwa namna gani. Umeichukuliaje?
Busara zaidi hiyo Chagamba, hiyo busara zaidi, yani busara imetumika sana. Ushanielewa, na anajua ligi yetu ipoje. Dakika sifuri tu zile CV zako zinaweza zikapotea zote.
Zinaweza zikafutika zote.
Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya Khalid Aucho au kitu alichokiongea Khalid Aucho, yani ni cha busara zaidi. Ushanielewa, kaangalia jinsi alivyoishi na Yanga na kaangalia soka letu lilivyo, kaona nikitoka hapa nikenda hapa na hizi ligi na hii ligi yetu ilivyo na hizi timu za hapa tabia zake, Mimi nitajishusha hapa.
Na ligi ilivyo. Yaani kwamba kesho Miraji naenda kucheza dhidi ya Yanga tena.
Sio, unanielewa? Ya.
Nachezaje?
Akicheza chini ya kiwango maneno, akicheza juu ya kiwango maneno.
Watu watasema
Yaani chochote atachokifanya kitakuwa kina maneno.
kitakuwa kina maneno.
Alafu maneno makubwa sana atabeba yeye. Sio, unanielewa?
Yote atamuhusu.
Kwa sababu watu ubora wake wanaujua.
Na lazima wakamwangalia. Kwanza tumeona kwa Fei kila akikutana alivyoenda Azam.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya Khalid Aucho kwangu mimi na respect sana. No, na anatoa funzo kwa hao wachezaji ambao wanaoleta tamaa ambazo hazina maana. Sijui unanielewa. Alafu watu wa mwisho wanaachwa kimya kimya, tofauti na ukubwa wao.
Na mwisho wa siku ulejendari unaisha.
Sijui unanielewa. Wewe angalia Chama. Wewe mfano mdogo, yani sasa hivi hamna kupepesa macho. Angalia Chama jinsi alivyoachwa. Kweli ni kwa ukubwa wa Chama ni vile? Kwa heshima ya Chama, kitu alichokifanya Chama kwenye nchi hii. Lakini pata picha Chama angekuwa na waga Simba, ingekuwaje?
Kwamba kaitumikia Simba kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yani kapata ofa nje au anaamua kurudi kwao. Sijui unanielewa bwana, mimi naenda kumalizia timu yangu ya utotoni kama wanavyofanya kina Dimalia huko. Wewe unavyofikiri angepata heshima gani hapa Simba?
Kubwa sana.
Angalia kina Emmanuel Okwi, heshima alikuja kupata hapa. Kwa hiyo hii vile vile ni funzo.
Ndio.
Umeona, kwa sababu wanacholipwa hapa, umeona hata huko kinawezekana kulipwa afu zaidi ya hapa. Ushanielewa? Singida Black Star hawawezi kumlipa zaidi alivyokuwa na Yanga.
Ya vile alivyokuwa analipwa Young African.
Hiyo sio kweli. Yanga alikuwa anamlipa pakubwa. Umeona hapa kaona hapa mimi naenda kujifichia. Mbona kupo sehemu ambayo mimi naweza nikajifichia lakini huku CV zangu nikazitunza. Ushanielewa? Kwa hiyo kitu anachokifanya Khalid Aucho ni funzo.
Ndio.
Umeona, na wachezaji wengi Chagamba wanaotoka Simba na Yanga wanaokwenda vilabu vingine wanakuwa viwango vyao yani vipo chini sana tofauti wanavyocheza na Simba na Yanga.
Na kama unapotea hivi.
Yani ni wachezaji wachache sana wanaotoka Simba na Yanga wakienda timu zingine wanacheza vizuri. Fei peke yake naweza kusema Fei, Mrisho Ngassa. Mrisho Ngassa alivyotoka Yanga alivyoenda Azam unajua aliuasha. Ila dakika za mwisho ndo alizingua. Lakini angalia kina Ibrahim Ajibu, angalia kina Obrey Chirwa, wakina Ngoma mpaka wamerudi kwao Zimbabwe huko. Sina naelewa eh? Hizo ndo Simba na Yanga. Waangalia kina Ramadhani Singano. Hizo ndio Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo Khalid Aucho kaangalia vingi sana Chagamba. Vingi mno kaviangalia.
Heshima yangu ibaki pale pale.
Heshima ya ibaki pale pale. Kwa hiyo anatoa funzo kwa hawa wachezaji wengine. Angalia sasa hivi wanavyopoteza madaraja yao. Mwangalie Jonas Mkude alivyopoteza ukubwa wake. Angalia Chagamba, yani sio vitu ambavyo vya kupepesa macho. Kwa hiyo Khalid Aucho anajifunza vingi.
Kupitia hichi anachokiona.
Umeona? Na anafundisha vingi. Kajifunza vingi na anafundisha vingi.
Ndio nimekumbuka ile kauli yako juzi ya kwamba ni mchezaji ambaye hana tamaa.
Chagamba, ukiacha tamaa, washauri vile vile anao. Umeona, wamemletea namba nyingi sana za kuongea hiyo kauli. Ya Chagamba.
Yaani sio kitu sahihi ambacho tutakuwa tumekifanya.
Ya.
Lakini Miraji, kwenye kulikuwa kuna tetesi za muda mrefu sana. Yaani ni kama mchezaji ambaye alisajiliwa wa kwanza kabla ya Conte. Young African tuliona kama wameshamsajili kwa muda tu.
Ndio.
Mchezaji mpaka akaamua kujitambulisha mwenyewe. Nakumbuka ile.
Kiu.
Yaani kuna
Sasa anaona wenzake wanavyoimbwa. Anaona kina Jean Charles Ahoua, wakina Pacome, wakina Stefan Aziz Ki wanaondoka kwa heshima. Umeona wanaenda kutengeneza mapesa mengi kupitia Yanga. Kwa hiyo anaona wananichelewesha.
Akaona mimi siwezi nikachelewa. Ni utambulisho naweka mwenyewe.
Naeka mimi mwenyewe.
Yaani nimeenda kwenye peji yake hadi tetesi za kwenda Yanga alikuwa anapost.
Ya. Na yule mwamba kiumbe akitokea kushoto hatari, akitokea kulia hatari, na ana spidi.
Ekuwa.
Hey, na vitu vipo mguuni. Hey. Oya, huu mwaka huu tupo hapa.
Unatishia huyu.
Oya, yule mwamba ana spidi wewe. Akitokea pembeni yumo, akitokea pembeni yumo. Yaani kulia na kushoto vitu vimo.
Kwa maana yake anacheza namba 3.
Umeona, mkibaki wawili mjiangalie. Hey.
Hata kuchekecheni.
Anale papa hayupo huyo. Hey. Ana spidi mshikaji yule.
Ekuwa huyo.
Ekuwa, tupo hapa Chagamba. Alafu ni mpambanaji yani.
Ni mpambanaji, yani ukimwangalia ni kama Mayele fulani hivi.
Si unajua zile yale mambo ya Kun Aguero yale papatu papatu yale.
Miraji bonge moja la steka hiyo.
Ya kiumbe yule. Tutaangalia sasa.
Tulichokiona kule maana kuna utofauti yule kiumbe.
Ndo hiki. Lakini yule kiumbe.
Kwa pale tuseme kwamba Young African wamepata mchezaji.
Yule kiumbe. Ya, wachezaji wengi Chagamba waliokuja sasa hivi, wengi viumbe. Tunataka tuangalie sasa. Umeona watafiti kwenye ligi yetu.
Lakini Miraji, mbona kama ile eneo lishakuwa na wachezaji wanne mpaka hivi sasa?
Mimi nahisi kuna baadhi wataondoka.
Kuna baadhi wanaweza kaondoka.
Nahisi kwa mimi ninavyohisi kuna baadhi wataondoka. Kama sio mmoja au wawili.
Nafikiri Nafikiri Miraji, hasira za Young Africa ni kuto kufanya vizuri kimataifa zimesababisha sana wamewekeza eneo la mbele, kwa sababu ile eneo la mbele kwenye ligi kuu na CRDB limeumiza sana watu.
Ni kweli katika mapungufu ya Yanga mbele kimataifa yalionekana dhahiri kabisa. Yalionekana lakini kwenye ligi ya CRDB na NBC nilikwambia Chagamba hawana mpinzani.
Dhahiri kabisa. Na NBC wamepigwa sana watu.
Niliongea toka mwanzo kama Yanga kwenye ligi ya CRDB na NBC wana kikosi kikubwa sana. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa wametuonesha timu yao ni aina gani. Umeona, ukiangalia katika eneo la mbele hawakuwa vizuri. Kwa hiyo wamewaleta wachezaji ambao hawawezi kupambaniana namba.
Ambao ni makatili yani.
Ya makatili Chagamba, mimi nagombania namba. Umeona kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye ligi ya NBC wewe mwenyewe unanirushia jezi.
Mwenyewe unasema bwana akacheze fulani.
Sasa kama kimataifa mimi kila mechi nafunga kwenye ligi ya NBC, wewe huwezi kunirushia jezi.
Unasema bwana nenda.
Kama sijacheza umenipumzisha tu bwana, wewe pumzika, una mechi ngumu ijayo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Yanga wanatengeneza, wanaboresha kikosi chao. Umeona, unajua kwenye kutengeneza timu, umeona, na kuboresha ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo Yanga wanaboresha timu yao kuangalia yale maeneo ambayo yalikuwa chini.
Ndio.
Umeona kimataifa, na ukija kuangalia umeona kabisa wachezaji wengine, umeona washafika top, wanatakiwa waende, wakina Khalid Aucho, wanawaleta wachezaji ambao wanaweza kuwapa miaka 3 mpaka 4. Ya, kwa hiyo huo ndio mchezo wa mpira Chagamba.
Miraji,
Lazima uwe na upinzani kwa kila eneo.
umri ambao ukiangalia wachezaji wa Young Africa wanaingia ni umri mdogo mdogo. Nimeona kuna mtu mmoja anaandika anasema kwamba ni kama Yanga wanaandaa kikosi cha kucheza misimu mitatu mbele.
Ya, huo ndio mchezo wa mpira Chagamba. Unaangalia, unajua mchezaji akishakuwa na umri mdogo akiwaka ana thamani kubwa sana kwenye soko. Tofauti na mchezaji akiwa na miaka 28, 29 au 30.
Kaja kuwaka pa unamuuzaje?
Ya, yani soko lake kidogo linakopo chini. Lakini mchezaji akiwaka akiwa na miaka 26, 25, 24, we Chagamba wewe.
Yanazungumzika.
Sababu Mwarabu anajua hapo mimi naenda kumpa miaka 4 5.
Yanazungumzika.
Sasa hii kukupa bilioni 4 kukupa bilioni 3 sio issue, kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Kwa hiyo wachezaji ambao wadogo wakiwa na kiwango kikubwa sokoni ndio wenye thamani Chagamba.
Miraji sio mshambuliaji, mfungaji. Jonathan Sowah ni mnyama mpya pale Simba mweusi.
Carlos Tevez. Simba mweusi.
Nimeona msemaji wake anasema Simba mweusi.
Simba mweusi.
Miraji Sowah.
Soa.
Miraji huyu hahitaji maelezo. Kuna haja ya maelezo uwezo wake? Mtanzania gani asiyemjua?
Inataja maelezo. Tumemuona kimataifa na tumemuona ligi ya NBC na CRDB.
Yaani nani ambaye anatamani, nani ambaye anataka kujua kingine?
Sijui unanielewa Chagamba kuhusu Sowah, mimi nimekwambia Chagamba wapo washambuliaji lakini Sowah mfungaji.
Yaani wapo wanaoenda golini lakini Sowah ni mfungaji kwenye nyavu.
Ndio anaweka kwenye neti ile. Sowah huyo.
Kuna utofauti kama watu hawaelewi. Kuna utofauti kati ya anayekimbia kwenda golini na yule anayechekecha zile nyavu zenyewe.
Wale wanaokimbia kwenda golini nafasi tatu anakosa zote au anafunga moja. Sowah mfungaji anakufunga zote. Zote anakufunga au mbili. Huyo ndo mfungaji.
Kati ya tatu
Anakufunga mbili au zote.
ndani ya
Lakini wakina Mbida, baba.
Lionel Ateba.
Ukipata moja shukuru Mungu.
Lakini Miraji, kilicholeta skendo jana haikuwa mchezaji kutambulishwa. Usajili wa Sowah ulivuja sana kabla ya jana. Ila kile kitendo cha Sowah kuchana picha ambayo inaonekana ilikuwa inafanana na rais wa klabu ya Young African ndio kitendo ambacho kimekuja kuleta skendo kubwa sana jana. Yanga wamemind.
Chagamba.
Yule aliyechanwa pale ni injinia.
Chagamba, huo sasa ndo utani. La ya utani ukasirike. Yaani ukasirike.
Utani?
Yaani ukitaniwa ukasirike, huo ndo utani. Sijui unanielewa.
Ndio.
Ndio maana Chagamba ukienda kwenye misiba ya watani unakuta mtu ana majonzi, analia kwa yule mtu ambaye utangulia mbele ya haki. Alafu anakuja mtani anaambia wewe unacholia nini? Wakati umemuua wewe na unataka kumla nyama wewe, unacholia nini?
Niliwahi kushuhudia Miraji nikasema huyu anaongea nini, alafu nilikuwa sijajua.
Unaelewa Unacholia nini? Tena kwa hasira mtu mwingine anaenda kuchukua mimaji ya ukoko na kumwagia.
Anakumwagia Huyu ndo kamuua ndugu yake, alafu anatuita sisi hapa tuje kulia naye.
Jamani, huyu ndio mchawi huyu. Kamuua ndugu yake, atuita sisi tuje kulia naye, alafu ataka kwenda kumla nyama. Huyu mjinga kweli huyu.
Ila ule sio utani Miraji.
Na huyo huyo mtani ile nyama za kimya anapewa hela. Yaani anakela na anapewa hela akashibe na anywe.
Lakini Miraji yule sio utani.
Sijui unaelewa? Sasa huo ndio utani, kwa sababu Chagamba leo hii Yanga kama wanakasirika, wanakosea.
Kwa nini?
Umeona? Cha kwanza wanavunja sheria ya utani wa jadi. Sijui unaelewa?
Wanavunja sheria?
Ya utani wa jadi.
Ndio.
Cha pili, mbona sisi tulivumilia?
Wapi?
Mkude alichinja Simba uje katikati ya Benjamin Mkapa.
Ile ndio utambulisho wa Mkude, ndio.
Sijui unaelewa, lakini sisi tulivumilia na tukamwomba Mkude twende kumwaga.
Tulivumilia na tukamwomba Mkude twende kufanya nini?
Mkamuage Simba Day.
Tukamuai Simba Day, lakini Yanga akasemaje? Hatukupeni.
Atakaye kuja huko sio Mkude.
Sio Mkude. Sisi tukakubali. Sio kama tujaumia, tuliumia. Na Yanga wao wakafika mbali zaidi. Wakaenda kumtania kocha wetu kwenye utani ambao yani kijamii sio mzuri.
Nani?
Si Mgunda kipindi kile anatufundisha.
Ramadhani Mgunda ankali.
So walisema Mgunda na andazi bora nini? Au umesahau mzee wangu?
Ile ndio na lakini sio waliomba msamaha Miraji.
Sawa, waliomba msamaha, lakini walichokifanya walikuwa nakijua na wao walitafsiri kama utani. Lakini baadaye kuona tumevuka mipaka ndio akaomba msamaha. Lakini mara kwanza walitafsiri nini? Ni utani. Wakafika hatua wakaenda kumgusa mpaka Faisali na familia yake. Sijui unanielewa? Sasa leo hii unakutana na Faisali. Umeona unaongea nini? Umeona? Haya, na kipindi kile unajua kabisa Faisali alikuwa na issue gani na Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa? Maana yake unaona kabisa ule ni uadui. Sasa wao kama wamekasirika wakafufue kwanza makaburi yao na wanavunja sheria ya utani. La ya utani, utaniwe ukasirike. Sijui unaelewa?
Usipokasirika.
Hata sisi walivyotutania kuhusu yule Mkude tulikasirika, ile tulikaa kimya kutokana na busara zetu. Tuliona hapa tukiongea tu hapa hii itakuwa shida. Haya, wametupiga tano mabango miji mzima, wametupiga juzi hapa mbili hapa, wameenda kutuzalishia mchezaji wetu Nkibi Sawala, lakini sisi hata tumechukulia poa. Tumeona ndio utani wa jadi. Sasa wao watulie, sisi wala hatujavunja sheria. Sijui unaelewa?
Mjavunja sheria.
Na wala yule sio engineer, yule ababa.
Yule baba wapi ukigeuza geuza si baba ile kauli aloizungumzaga Soa ile Miraji.
Yule ni ababa.
Ababa ndo nani? Ababa ndo nani?
Si ndio yule alionekana kwenye picha? Sasa unaniuliza mimi ndo nani wakati umemuona?
Lile pozi Miraji alivyokaa, tai, mavazi.
Chagamba, Chagamba. Kwa hiyo unataka kuniambia Chagamba mimi naye nikifanana na mavazi ndo wewe?
Yaani muonekano ule mtu pozi alilokaa.
Chagamba. Chagamba, si umeona mapacha wale? So wamefanana. So wamefanana. Lakini ukija kuangalia Chagamba wale ni wamefanana tu. Lakini kila mtu kwenye moyo wake, Mona ana sheria zake, Mona ana kanuni zake. Kwa hiyo hata kama wewe unasema yule engineer kafanana na engineer, kafanana naye lakini sio engineer, ndo kama mapacha, yule Kulwa huyu Doto. Wamefanana lakini huyu sio huyu, huyu sio huyu. Ila wamefanana. Sasa kama huyu ndo huyu, kwa nini hawi mmoja? Kwa nini wamekuwa wawili tofauti? Wale wamefanana tu mapacha.
Wawili tofauti.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo sasa wewe vyovyote utavyotafsiri, kama umeumia, jua huo ndo utani. Hata sisi mambo unaofanya tunaumia, lakini kutokana na busara zetu na tunaujua utani, tunaumia moyoni moyoni, tunakaa kimya. Kwa hiyo tulia. Tulia. Mimi nimependa sana kauli ya Ally Kamwe.
Penda kauli ya Ally Kamwe.
Aliposema sawa, tumeona na tumesikia.
Na nimemaliza. Nimeambiwa nisubiri 7 iishe, sisubiri 7.
Lakini hapana, mimi narudi chimbo na vijana wangu, hii tunaenda kuchomoa.
Na nimewaambia vijana wangu.
Hiyo ndio raha ya utani. Wanajipanga kwenda kuchomoa lile tukio. Lakini mimi nashangaa kuna watu wanafika mbali zaidi kuhusu Soa. Oh, sijui tutamfanya hivi, wengine sijui Chagamba, yani ile sio masiala.
Wameanza kumroga tayari.
Yanga ile wanaenda kufanya kweli, unajua.
Ya kumroga.
Oya, wale wamba ujue swala la utani wao siku zote kuvumilia hawawezi kweli. Wao wanapenda watanie tu, lakini wakitaniwa wao ni shida.
Kwa hiyo ile kwanza kumroga ile serious.
Ya, hiyo ni shida. Umemwona alotoa jina la mzee Utopolo? Yule kaambiwa kwenye maisha yake yote asishobokee kitu chochote cha Yanga kinachoitwa cha bure.
Sawa Miraji, kwa kweli
Sijui unanielewa? Yaani yule ukimwona mkoani kajisafirisha yeye mwenyewe yule. Sijui unanielewa? Oya, wale mzee wangu wale utani wa ajabu ajabu unajua wafagiliage wale. Yaani ule utani wa jadi hawapendi.
Kweli anarogwa mtu kweli.
Ile alichokifanya, ile mwanangu ile hawatanii kweli.
Wewe amroga.
Ile hawatanii, ile wanafanya kweli.
Anakuambia afike goli 7.
Oya. Ile wanafanya kweli na mimi nakwambiaje? Bajeti yake ya Soa imeanza jana ile usiku.
Ya kutokufikisha goli 7.
Oya, wale jamaa wanafanya kweli na wamemind kweli. Lakini sisi tulikaa kimya. Sisi tukamtakia kila la heri Mkude. Sio unanielewa? Na tukamuomba kijana wetu tumuage. Ushanielewa? Tukajua huu ni utani. Wao wametugusia mpaka kocha wetu.
Lakini Miraji huyo ni wewe, kuna mashabiki wenzako wa Simba walimaindi.
Chagamba hata kama walimaindi lakini hawakuongea maneno ya ajabu kama wanavyoongea wao. Kwani sisi tuliongea swala la Mkude kumloga? Kwani sisi tulisema Mkude atashindwa kucheza Yanga?
Hapana.
Tuliumia kwenye mioyo yetu. Na kama kuongea tuliongea kwenye vijio vyetu, sio kwenye maiki ya Chagamba kwenda kuonesha hasira zetu. Umeona la ya utani ukasirike, ukitaniwa ukasirike, huo ndio utani. Sasa wao kama wamekasirika wachomoe.
Ally Kamwe mtavumilia mapigo ya Ally Kamwe Miraji?
Umeona? Na kwa Mangapi si tumevumilia?
Si mnamjua lakini anajiita waziri wa masimango.
Chagamba, hivyo Chagamba kuna pigo lililokopo gumu kama kuwekewa mabango sehemu ambayo unatafutia riziki. Kila ukifungua mlango naliona bango la goli 5.
Tena.
Lakini lilifanyaje? Lilipita.
Ulikuwa
Maisha akafanyaje? Yakaendelea. Hakuna hata mtu mmoja kwenda kulichana lile bango au kwenda kulifuta lile bango. Watu walitulia hivi. Lakini yale mabango tungeweka sisi, haki ya Mungu nakwambia yangeleta ugomvi kwenye nchi. Wewe mwenyewe ungeshangaa.
Ukiachana na ile la Morocco kuna moja.
Chagamba, toka injinia ingie madarakani, Yanga ubingwa ndio ameanza kushangilia pale Msimbazi. Kwenye hii miaka minne Yanga ndio ubingwa ameanza kutengeneza kama Ulaya kwa ajili ya kero tu. Wanahangaika huko, lakini kituo chao Msimbazi pale. Magoma yote yatapigwa pale. Lakini sisi
Na mliwasupport safari, mliwasupport.
nakwambiaje Chagamba, muombe Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, umri mrefu, na uiombee dua Simba ichukue ubingwa twende pale Jangwani. Chagamba, kitu kitachotokea Jangwani hutoamini.
Mimi siwashauri kwenda.
Meza hii mimi nakwambia, nisikilize meza.
Mimi siwashauri kwenda.
Na sidhani kama Simba atafika Jangwani. Tukio kesho utakuta leo kuna tukio pale, njia zote zishafungwa.
Hiyo mimi nawakubali pale tu. Hapo tu.
Wale utani hawawezi. Ndio maana ili jambo wamelichukulia kweli serious. Na ndio maana mimi nasema Chagamba, viongozi wa Simba wasiende kutukosea tena.
Na kivipi?
Wawalinde wachezaji na wachezaji wajilinde. Ushanelewa? Yanga swala la utani ana. Kuna vitu hivi viwili anataka kwenda kuonesha.
Viwili.
Cha kwanza usajili wa Simba mbovu. Cha pili usajili wake mzuri. Sijui unanielewa? Ushanielewa.
Nishakuelewa tayari.
Cha kwanza anataka kwenda kuonesha sajili ya Simba zote mbovu. Cha pili anataka kwenda kuonesha sajili zake zote salama. Chagamba, viongozi wa Simba wasije kutukosea. Oya, oya, tukija kugaili, oya, hey.
Hapa sasa Hapa sasa Miraji panakuja pale ambapo mzee Masatu anakuambia kwa mfumo wenu wa funga tai mtakuja kuwakataa wenyewe wachezaji wenu wenyewe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Chagamba. Washaanza kuonesha kwa Soa hawatanii. Ule ni utani tu. Wao vingi sana wamefanya kuhusu sisi, sisi tumetulia. Ushanelewa? Imetuuma kwa sababu ndo la ya utani, ukitaniwa ukasirike. Lakini angalia wao walivyofika. Angalia wao walivyofika. Oh, yule engineer, yule engineer yule. Engineer yule, engineer yule.
Si mfanano. Yaani idea tayari sha.
Ndio maana nikakwambiaje, umeona Kulwa na Doto wanatoka kwenye tumbo moja.
Sawa Miraji. Lakini Miraji ile si idea ya kumfananisha mtu.
Sijui unanielewa? Lakini huyo sio mmoja, hao ni wawili. Wamefanana tu, lakini hao ni tofauti.
Tofauti.
Ni Kulwa na Doto wametoka tumbo moja. Ndio itakuwa mavazi na pozi. Acha mambo yako Chagamba bwana wewe.
Ngoja nione leo. Ngoja nione leo maana wale.
Wale wanafanya kweli. Mimi nakwambia viongozi wa Simba msimu huu wasije kutukosea. Dalili wanaziona hadharani. Yanga ataenda kufanya vitu viwili. Na hivyo vitu misimu yote minne wanafanya na tunaongeaga, wanatuchukulia sisi Waswahili sana. Cha kwanza, Yanga lazima karibu mipango ya wachezaji wa Simba. Waonekane Simba sajili zake ovyo. Cha pili, lazima akainue sajili zake. Umeona, ionekane sajili zake ni salama.
Bila shaka taarifa zote umezipata. Sasa kama Miraji kaamua kutudanganya, tudanganye tu. Ila kile ambacho amekifanya Soa jana kwa mchezaji kama mchezaji Miraji.
Chagamba ile kaondoa pressure na katengeneza uaminifu. Unajua sisi Soa tunamkubali kwa sababu kaja unyamani. Lakini uaminifu ulikuwa 50% so 100. Kwa hiyo Soa akaenda kuonyesha hakuna baba wala hakuna baba hapa mo na mnyama wake.
Nayo.
Ushansoma, ile ni moja kuonesha uaminifu kwa wale ambao walomkatia tamaa Soa. Ushansoma kama vile Mkude alivyoenda kuonesha uaminifu kwa mashabiki wa Yanga. Ushansoma kaenda kulichinja lile Simba. Kama mimi huko nishatoka. Kwa hiyo Soa akaenda kuchana baba. Usijui unanielewa? Hapa hapa tajiri tu Mona na mnyama wake, ndio maana anajiita Simba mweusi.
Tu ndio.
Sijui unanielewa? Ile kwenda kujitengenezea uaminifu wa kina mara moja ambao tuliomweka kwenye fungu, lakini Emmanuel Okwi mishahara ile leo waka le kesho si wake.
Bwana, nikukumbusha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tunatakiwa kwenda wote kama familia, wote ambao mtakuwa mmepata nafasi, tunaomba tukutane pale stesheni ili kwenda kuwafariji watoto yatima. Na nikukumbusha kwamba kama bado wewe hujatamatisha mchango, basi unaweza ukaja nao ama unaweza ukaendelea kuwasiliana na Miraji kupitia nambari 0769434967, mkajua namna gani ambavyo mtakusanya hicho kitu. Halafu Jumapili Tukipeleke wote kwa pamoja, ambayo itakuwa ni tarehe 10. Na wakumbusha leo ni chani. Tuwai mapema sana kufika Benjamin Mkapa tukashuhudie sherehe za timu yetu ya taifa. Tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania MJ, wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Vile vile wanakupa bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa ndani ya Afrika Mashariki, na usisahau ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya biashara. Hawa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, hapa ni jijini Dar es Salaam, lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unaweza ukapata huduma kupitia kwao, bila kusahau kwamba huduma nyepesi zaidi ni ile ya kuskani QR code hii peke yake, kakata bima mtandaoni moja kwa moja. Na nikukumbusha kwamba Kauga Kanzu Classic wanakupa ofa kubwa ya kusafisha store. Bosi anasema bei ile ile utapata vitu hivi viwili. Kikubwa kwako ni kufika Kauga Kanzu Classic makao makuu ambayo yako Ilala jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha, ama Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.